Mizozo ya kijeshi duniani, visa na mikasa ulimwenguni ndo kitu kinachoongelewa katika chaneli hii. Subscribe tafadhali.
Meja Jenerali Hussein Salami, kamanda mkuu wa jeshi la Iran, anasema kupitia website ya Pars Today ya Iran, anatoa taarifa ifuatayo. Jeshi la Iran sasa lina uwezo wa kushambulia kwa usahihi shabaha yoyote ile kwa kuwa meli zake za kijeshi zina uwezo wa kwenda popote pale duniani, anatulia Meja Jenerali. Anaendelea kusema kwamba nasema hivi kwa sababu jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran limefanikiwa kurusha kombora la masafa marefu lililorushwa kutoka kwenye moja ya manowari za kivita za jeshi la Iran. Kwa maana hiyo, muda huu jeshi la Iran lina uwezo wa kupiga sehemu yeyote ile duniani kwa sababu meli zetu zina uwezo wa kusafiri karibia dunia nzima. Na kombora hili jipya la ballistic la masafa marefu linarushwa kutoka kwenye manowari zetu za kijeshi, alimalizia kusema Meja Jenerali Hussein Salami. Amesema hayo tu baada ya mwezi uliopita jeshi la Iran lilipotumia makombora manne aina ya Khaibar Shekan kushambulia kambi za Marekani nchini Syria. Na wakati hayo yakitokea, mwishoni mwa mwaka jana, Iran iligundua kombora jipya la hypersonic na kulipa jina la Fatah 2. Hypersonic ni aina ya makombora ya kisasa yanayosafiri kwa kasi mara 10 zaidi ya kasi ya sauti. Na kombora hilo kutokana na kasi yake hayana kizuizi, hayana mfumo wowote ule wa anga unaweza kuyazuia. Mpaka leo hii ni mataifa machache sana duniani yenye makombora aina ya hypersonic. Miongoni mwa mataifa hiyo ni pamoja na Iran, China, Marekani na Urusi, bila kusahau Korea Kaskazini.